Lakini pia Mapombe, katika haya ambayo nimeyazungumza, unatakiwa wewe ndo hili swala ulibebe kama ambavyo nimekuelekeza, kwa sababu tumaini langu lote ni kwa upande wako. Naamini wewe ndo unaweza kulifanikisha hili. Kwa hiyo naomba ujiamini na ufanye kitu ambacho kinatakiwa kukifanya. Nadhani tumeelewana.
Mimi nakuelewa, ila mimi unavyoniona naweza kulizuia hili?
Uwezo unao mkubwa sana, yaani mpaka nimethubutu kukuthibitishia katika hili. Naamini una uwezo mkubwa sana kaka. Nenda kalipambanie hili. Hakuna jambo ambalo linashindikana chini ya jua. Kikubwa ni kuamini katika hiki ambacho tunakifanya, alafu utafanikiwa kaka. Nenda.
Sawa kaka Ngaiwa, nitafanya hivyo.
Ukichelewa kila kitu kinaweza kuharibika. Jukumu ni lako kaka.
Ndugu yangu, mimi kwa binafsi yangu sioni kama kuna haja au umuhimu wa kumtafuta Akwada kwa sasa. Naamini anaweza akakuumiza. Lakini pia kwa uwezo wangu mdogo wa kufikiri, naomba nikuombe uachane na hili jambo enieni.
Zakayo, siku zote shujaa wa kweli hawezi kukimbia vitani. Yaani ni bora nife kuliko kumwacha Akwada akiwa anapumua katika hii dunia. Amenifanyia kitu kibaya sana. Amechukua pete ya urithi ya marehemu kaka yangu Misigaro, na hiyo pete ni kitu cha thamani sana kwenye ukoo wetu. Namwachaje mtu kama huyo?
Enieni, mimi nadhani Zakayo yupo sahihi sana. Ni heri tukaachana na mambo mengine yote haya ya kipumbavu, tukafanya jambo hili la msingi kwanza.
Lakini pia halo,
Zakayo, nyumbani kwa Tofa kuna matatizo. Nimejaribu kupiga simu kwa waganga, wengine hawapokei na wengine hawapatikani kabisa. Naomba uje haraka sana, Halima amezidiwa.
ndugu zangu, hapa kuchi pana kucha. Hii ni simu kutoka kwa mkunga. Inasemekana Halima ana hali mbaya. Tunatakiwa kuondoka sasa hivi.
Nimekutoa huko nyumbani kukuleta hapa ili tuzungumze. Tulikusubiri kwa muda mrefu sana, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo unatakiwa kuyafanya ili tuweze kuyamaliza haya mambo. Mimi nilikuwa rafiki pendwa sana wa baba yako na nina mengi ya kukwambia, ila kabla sijakwambia, kuna mambo unatakiwa uyafanye.
Kuna jambo natamani kulijua kutoka kwako.
Kabla ya mambo yote, unajua wewe umekuwa tishio sana kwa watu. Kila mtu anakuzungumza kwa mabaya, yaani kila mganga anakuogopa. Lakini mimi toka nimefika hapa sijaona ubaya wako, zaidi tu ya sura upande mmoja umeificha.
Ni kweli sura yangu nimeficha, lakini ni baada ya kupata matatizo kwa ajili ya hii fimbo. Naona hii fimbo imeniadhibu, lakini ilikuwa inakusubiri wewe kwa muda mrefu sana. Tofa, hii adhabu unayopitia sidhani kama naiweza, lakini kinga pekee nayoitaka kutoka kwako ni mimi kukukabidhi hii fimbo. Lakini kabla sijakukabidhi, kuna kitu nataka nikupe.
Kitu gani hicho?
Mtu fedhuri afadhiliki hata kwa mguu wa kuku. Dawa yake ni kumpa jungu la ukoko alikwangue. Mtandu, wewe ni rafiki mkubwa wa Mube. Akigundua kwamba nimekuchoma moto itamuuma sana, atakuwa na hasira kubwa na mimi. Na mimi hasira zake ndiyo nitazitumia kama fimbo ya kumchapia. Kwa heri Bwana Ntandu, tutakutana tena huko kuzimu.
Kwa sasa hatuna uwezo wowote ule wa kulishinda hili swala, na wala hatuna uwezo wa kuipata tena ile fimbo, kwa sababu imani yangu inanituma kwamba fimbo bado ipo kwa Mube. Akwada, mimi ninakutuma uende ukaichukua ile fimbo kwa Mube ili tuweze kuikabidhi himaya, utabibu pamoja na ufalme ambao waliuacha wazee wetu. Hicho ndio kitu pekee ambacho nachoweza kukwambia kwa sasa, lakini pia usisahau Akwada, nguvu pamoja na hiyo pete uliokuwa nayo, basi amini kwamba una uwezo wa kwenda kushindana na Mube.
Mkundatoni, kiukweli nashindwa niseme nini, kwa sababu fimbo naitaka, lakini tumehangaika sana kwa ajili ya kumshinda Mube, ila wewe ni mkubwa kuliko mimi. Lakini unaponituma kwa Mube ni sawasawa na kwenda kuniangamiza. Unadhani Mube ataniacha salama?
Wewe una uwezo mkubwa sana, lakini pia unahitaji fimbo. Ukiniangalia mimi, umri wangu umekwenda sana na nimepambana sana, lakini wewe kwa muonekano wako bado. Kwa hiyo una njia nyingi sana za kupambana vita.
Ni kweli, lakini hata wewe umekula chumvi nyingi sana na unajua dawa nyingi kuliko mimi. Una mbinu za kupambana kunishinda mimi. Ningeomba uende wewe, ukileta fimbo basi mimi nitaendeleza ufalme.
Hapana, sidhani kama mimi natakiwa kwenda, lakini kama uhitaji ufalme ni sawa, lakini pia kama ukibaki hapa bila kuipata hiyo fimbo, basi itakuwa ni vyepesi sana kuangamia, kwa sababu hapa ulipo watu wengi sana wanakutafuta Hivyo muda wowote kuanzia sasa wanaweza kukuangamiza. Hivyo basi, kinga pekee ambayo unaweza kuipata ni kujilinda na kuipata fimbo halisi.
Hapana Mkunda Toni, mimi naogopa.
Akwada. Lakini tambua umechokoza vita. Hivyo basi, akili kichwani mwako.
Halo?
Sauda, nyumbani kuna matatizo. Kwa hiyo kama mna uwezo wa kurudi haraka, basi naomba mrudi. Halima hali yake ni mbaya sana, kwani nimejaribu kupiga simu kwa waganga hawakupokea na wengine hawakupatikana. Nimempata Zakayo tu, naye kaniambia yupo njiani anakuja.
Huyu Halima kapatwa na nini?
Nimemkuta hapo nje amedondoka, na mbaya zaidi kadondokea tumbo. Kwa hivyo tumbo linamuuma na pia amemwaga damu nyingi sana.
Nisikilize mkunga. Kwa sasa tuko bize. Hayo mambo ya Halima naomba uyaache kwanza. Yaani hapa tupo tunahangaikia swala la Tofa aweze kupatana na Mube. Hivyo basi, kwa sababu wewe ni mkunga na una uwezo kumshughulikia Halima, hilo swala hangaika nalo wewe. Tuache kidogo.
Hii hali ni mbaya sana Sauda, mimi siwezi. Naomba mfanye haraka mje mumsaidie.
Nisikize mkunga, hilo halina nafasi. Maisha yanatakiwa yasonge mbele na sio kurudi nyuma. Si unanielewa? Kwa hiyo hayo mambo ya Halima ni ya kwake yeye. Mungu akimjalia akipona sawa, akifa basi heri. Kwa sababu tuna watu wengi sana tumewapoteza kwenye dunia hii. Alafu wewe ni mkunga, omba dua, msaidie, kama atapona heri.
I see.
Alo,
Upo wapi kaka? Huku hali mbaya sana. Kuna mambo yametokea ni kama sintofahamu. Yaani hapa nimetoka kwa NN. Hali yake sio nzuri. Lakini pia nimepigiwa simu kutoka kwa mkunga. Inasemekana Halima ana hali mbaya sana tena zaidi ya sana. Anavuja damu sana.
Zakayo, mimi nipo njia ya huko upande wa pili, naelekea kwa Mube, naenda kumsaidia Tofa, maana nahisi atakuwa yupo katika matatizo. Nampigia simu yake wala hapokei. Hili linanitisha sana.
Hii ni kazi juu ya kazi. Sasa tunafanyaje kaka? Maana mtu pekee nilikutegemea ni wewe.
Zakayo, wewe kwa sasa elekea kwa Halima, nenda kajue hali yake kuwa anaendeleaje. Alafu sasa wapigie simu waganga wengine ili muweze kumtibia, na kama ikishindikana, basi mtoeni hapo, mpeleke kwa mganga yoyote yule ili muweze kumtibia apate matibabu. Mimi nakwenda kumsaidia Tofa.
Ah, sawa basi. Nitakujuza kadri tutakavyoendelea.
Fanya hivyo.
Mama, nimepiga simu na mkunga. Nasikia hali ya Halima ni mbaya sana.
We
Na sijui hata kapatwa na nini. Najiuliza ili swala sijui nitamwambiaje kaka. Kwa sababu kama nitamwambia yale yote aliyotuleta huku yatafeli. Kwa sababu kaka anavyomjua, anavyompenda mke wake, ataondoka.
kweli upo sahihi, ataondoka kabisa. Lakini mimi najua Halima atakuwa amepigwa na Akwada, kwa sababu wifi yako ana kamdomo sana. Jamani, Halima ana mdomo, mdomo ndo unamponza. Inaelekea Akwada alivyokuja pale nyumbani na kukabidhi ile fimbo, itakuwa kuna maneno mabaya amemwambia. Kwa hiyo yule baba alichukia na kuamua kumpiga. Unajua Halima anajifanya mjuaji sana yule. Kwa hiyo hiyo dawa sasa amepata, hiyo ndo dawa yake.
Kikweli mama, hata mimi nilikuwa nawaza hivyo. Kwa sababu yeye nimejiuliza mara mbili mbili. Hili kwa nini limtokea Halima? Hali ya kuwa yeye ni mjamzito?
Hapo sasa ndipo ninaposhangaa mimi. Lakini mwanangu, kwa sasa hatupasi kuangalia nyuma, inatupasa tuangalie mbele, kwa sababu watu wengi wametoka hapa kwenda kuwapambania nyie, na watu hao wanahitaji faraja kutoka kwenu, na hata kama mmoja wapo akipotea katika watu hao, mimi sidhani kama kuna shida yoyote. Cha msingi sasa, wewe na kaka yako ni kupambana kwa ajili ya vizazi vilivyobakia, ili na wao wapate faraja yenu na pia kuwa katika historia yao, kama vile ilivyokuwa ya Mkwawa ipo kijijini kwao, na nyinyi mtakuwa hivyo hivyo.
Mama, kikweli nasema asante sana. Asante kwa kuja kwenye maisha yangu. Kwa sababu toka nimekufahamu mama, umenifanya mimi kila siku nazidi kuwa imara. Na una upendo sana na familia yangu. Yaani mpaka sijuti kabisa kitendo cha wewe kuja hapa kijijini na kumwiba kaka yangu. Kwa sababu nadhani ulikuwa ni mpango wa Mungu. Kama kaka angeliweza kubaki hapa kijijini, akakuwa na kulelewa hapa, yaani mpaka leo hii kaka yangu angekuwa ameshakufa na yeye. Kwa hiyo nadhani Mwenyezi Mungu analeta vitu kwa sababu zake. Kwa sababu kitendo cha wewe kumchukua kaka kumpeleka mjini, basi ilikuwa ni mpango wa Mungu ili kakaangu baadaye aje kukikomboa hichi kijiji akiwa anatokea mjini. Kwa hiyo kuhusiana na hilo mama, siwezi kukulaumu wala kukuhukumu. Niseme tu nakupenda sana.
Sawa mwanangu, basi haya, ngoja tuangalie vyovyote itakavyokuwa.
Sawa mama.
Mkunga, kuna shida?
Ingia ndani Zakayo, uende ukajionee hali ya Halima ilivyokuwepo.
Tafadhali mkunga, naomba unipe taarifa kabla sijaingia ndani. Ni kwema huko?
Nenda ndani Zakayo mwanangu.
Kuna ishara mbaya sana imetokea.
Kwa nini mkuu?
Kuna mtu mpendwa ametuondoka katika dunia hii, lakini hii vita haitokuwa kubwa sana kwa sasa.
Ni nani huyo mkuu?
Sidhani kama wanatakiwa kuhangaika na fimbo, kwa sababu anayetakiwa kukabidhiwa ile fimbo kaondokewa na mtu wake wa muhimu sana. Kwa hiyo ni dhahiri kuwa Muube ameshinda.
Mkuu, Kama Mumbi amefeli, na sisi je?
Linyama, kilichokuwa mbele ni kifo tu, hakuna kitu kingine.
Na vipi kuhusu Akwada?
Linyama, kila mtu mbaya kati yetu anasubiria hukumu ya kifo. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza kulikimbia hili.
Mapombe, Halima hatupo naye tena duniani.
Mwenyezi Mungu, mbona tupitishe kwenye mitihani mikubwa hivi? Najua sisi ni wanao na una uwezo kutuchukua muda wote ule unaohitaji wewe, lakini hii mitihani unaotupa ni mikubwa sana. Naomba tusaidie, maana peke yetu bila wewe hatuwezi. Tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu, lakini panapoelekea tunashindwa. Mungu wangu, naomba tusimamie baba yangu. Najua umeandika kila mwanadamu lazima ataonja mauti, lakini naomba Mwenyezi Mungu tusimamie sisi wanao tuweze kulikamilisha hili, maana lilokuwa mbele yetu ni gumu sana. Mungu wangu, nakuomba simama nasi, kwani bila wewe sisi hatuwezi kulikamilisha hili.
Halo.
Enieni, naona kama umepoteza nuru kwenye sura yako. Sidhani kama kuna taarifa njema. Hebu niambie, kuna taarifa gani?
Halima amefariki.
Halima amefariki?
Hebu tutafute sehemu kwanza tupumzike, maana moyo wangu unaenda mbio sana.
Ah, hapana. Mimi nadhani ingekuwa vizuri sana tungewahi msibani.
Sawa.
Mwandola, nimepitia mengi kwa ajili yako, na jambo moja tu nataka nikuulize. Tutaendelea kukutana polini hivi mpaka lini? Kumbuka kuna kiumbe kipo njiani kinakuja.
Taendelea kuishi kwa watu mpaka lini? Inabidi upambane kama mwanaume ili tuwe na kwetu na sisi. Tukija kumpokea mtoto wetu tunamlea kwa amani na kutegemea sana.
Halo?
Mwandola, vipi?
Halima.
Halima? Halima kafanyaje?
Halima amefariki.
Mwandola, kama Halima kafa itakuwaje? Itakuwaje? Na yeye ndo msaada wangu mkubwa hapa kijijini. Nani atanisaidia mimi? Mara mpaka pale napokaa ni msaada wa Halima. Siamini mimi, siamini Mwandola, nitaishi vipi mimi? Nitafanyaje? Nitafanya nini mimi Mwandola? Mbona kila msaada mimi wa kwangu unakuja na kuondoka? Alinisaidia Dashi, baada ya siku chache nao akawa amekufa. Leo hii Halima, kuna nini hapa kijijini?
Tandu, wewe ni rafiki mkubwa wa Mube. Akigundua kwamba nimekuchoma moto, itamuuma sana. Atakuwa na hasira kubwa na mimi.
Nimesikia habari nyingi sana za wewe na baba, lakini nashukuru kwa kunikabidhi. Kuna kitu umenionyesha, ila nataka nijue kwa nini umenikabidhi fimbo kiwepesi? Unahitaji nini kutoka kwangu? Na vipi kuhusu kumwangamiza baba yako?
Unajua mimi na baba yako tulikuwa tunapendana sana.
Hello.
Tofa, naomba nisikilize kwa makini. Huyo Mube si mtu mzuri, anaweza kukuua mara moja. Sasa basi, hebu tafuna jani ambalo ametupatia Ngaiwa.
Sawa.
Ulikuwa unaongea na nani?
Ni mama alikuwa anataka kujua kuwa tumefika salama.
Sawa. Baba yako tuliishi pamoja kiupendo, lakini kuna kitu ambacho nilikihitaji na yeye hakutaka kunipatia kabisa. Hapo ndipo mtafaruku ulipoanzia. Kwa sababu nilikuwa nampenda sana, nilimhifadhi tu.
Yupo katika hiyo fimbo uliyoshikilia hapo. Unaweza kumtoa, lakini mpaka utapokipata kitabu ambacho kimenipa muda mrefu sana kukitafuta na sijawahi kukipata.
Hicho kitabu kiko wapi?
Hicho kitabu anacho mtu mmoja anaitwa Mkunda Toni. Ila kukipata hicho kitabu, nataka nikuombee kwa mizimu na wahenga ili wakuoneshe na upate kukipata. Geukia ule mti. Sasa ni wakati wangu wa kuangamiza vizazi vyote kama nilivyoahidi mwanzo. Hasa wewe Tofa, lazima nikuangamize.